As of now, all the initial assignments, you can see there's work in progress. We think by Saturday we will be ready.
Wageni zaidi ya 15,000 wanatarajiwa kuhudhuria mazishi hayo. Na kuhusu swala la nafasi,
The burial will be right inside the compound. Of course, there will be many other people overspilling along the road.
huku akiendelea, kamati maalum ya mazishi ya wenda zake waathiriwa ajali ya ndege ikiongozwa na makamu wa rais Kalonzo Musyoka nayo imetangaza kufanyika kwa ibada ya wafu ya marehemu waziri msaidizi Orwa Ojode katika kanisa la SDA Maxwell Central hapa jijini Nairobi saa 2 alfajiri hapo kesho, huku mazishi yake yakipangiwa kufanyika siku ya Jumapili.
The crew and the security detail, all of them police officers, the families have agreed to have a joint service, interdenominational service, and then to be followed with the funeral services.
Misa ya jumla ya walinzi wao wawili na marubani wawili itafanyika siku ya Jumatatu. Wakenya wamekamilisha siku tatu za maombolezi huku bendera zikisalia nusu mlingoti na maoni ya kuliwaza kutolewa kwa husu waliotuacha.
May this become a moment when we are also being reminded we are on the journey, all of us. And the best thing is, let us do what is compatible with what God has called us to do, and so that we are always prepared.
Agnes Penda, KTN Leo.
Polisi jijini Nairobi wametoa picha ya jambazi ambaye anadaiwa kuwa sugu na anayejihusisha na visa vya wizi na ugaidi, na sasa wanataka yeyote mwenye taarifa kumhusu kujitokeza. Mkewe mshukiwa huyo anazuiliwa na maafisa wa polisi wa idara ya kupambana na ugaidi. Kwa taarifa kamili, huyu hapa Lulu Hassan.
Jamal Juma Kibiringe sasa ameingia katika daftari za polisi kama jamaa hatari kwa usalama wa Kenya. Ni kijana mwenye umri wa miaka 27, na katika hali ya kumsaka nyumbani mwake huko Zimmerman walimkuta mkewe na silaha hizi: guruneti moja, bunduki tatu na risasi 11 ambazo kulingana na polisi ni za Jamal Juma, wakiongeza kwamba pia amehusika pakubwa na uhalifu wa jijini Nairobi. Ni mshukiwa ambaye anadaiwa kuhusika na wizi wa shilingi milioni 51, wizi uliotendeka katika benki ya Barclays tawi la Eastleigh hapa jijini Nairobi.
Na mtu yote ambaye atakapomuona atueleze, ama kituo chochote cha polisi, na hasa mimi namueleza yeye mwenyewe ajitokeze, hata anaweza kuja kuniona ama aende kwa kituo chochote cha polisi.
Na kiini cha kusakwa, duru ziliarifu polisi kwamba alikuwa anapania kutekeleza wizi katika benki moja jijini Mombasa. Kwa sasa mkewe anazuiliwa na polisi hadi pale Jamal Juma Kibiringe atakapojisalimisha kwa idara ya usalama, kwani kulingana na polisi huenda wakategua kile kitendawili cha umiliki wa guruneti na silaha hasa kwa raia wa kawaida. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Na tuelekee eneo la Kilifi kule ambako mradi wa kutoa huduma za kujifungua kwa wasichana walio chini ya umri wa miaka 20 umezinduliwa katika kaunti ya Kilifi. Mradi huo unajiri majuma machache tu baada ya takwimu kutolewa na kuashiria kwamba eneo la Mombasa linaongoza kwa idadi ya mimba za mapema, asilimia kubwa ikiwa ni kwa wasichana walio chini ya umri wa miaka 20 ambao wanahatarisha maisha yao na watoto wao haswa kwa ukosefu wa huduma za afya sehemu za mashinani. Mwanahabari Esther Kahumbi na taarifa hiyo.
Utafiti uliofanywa hivi majuzi unaashiria kwamba kaunti za pwani zinaongoza kwa mimba za mapema, asilimia kubwa ya hao wakizaliwa na wasichana chini ya umri wa miaka 20. Mjini Mombasa pekee, asilimia 46 wanapofikisha umri wa miaka 20 tayari watakuwa wamejifungua.
We are seeing pregnancies as early as 12 years. A 12-year-old, you can imagine a 12-year-old mother. And this is what we are having in Kaloleni. Actually, we find that almost 30% of deliveries are people who are below 18 years.
Ni suala ambalo linazidi kuibua hofu, kwani katika maeneo ya mashinani pwani mwa Kenya huduma za afya ni nadra na zinapopatikana haziafikiki kwa wanaoishi mbali. Hivyo wanawake wengi wajawazito hawapati huduma inayofaa kabla na hata baada ya kujifungua, wakitegemea wakunga kujifungua, maisha yao na watoto wao ikiwa hatarini kila wakati.
We are losing so many mothers. For example, the last financial year, we lost 11 of them. That is an absolute number in the health facilities, those ones who came from home. But most of them do come when it's a bit too late, too late, too late, too late for us to do anything.
Mradi wa kujifungua kwa wasichana chini ya umri wa miaka 20 umezinduliwa katika hospitali ya Mtakatifu Luka katika eneo la Kaloleni, kaunti ya Kilifi. Mradi huu ukilenga kuwaelimisha kuhusu mbinu za kupanga uzazi pamoja na kutoa huduma za kujifungua.
They became pregnant when they were not ready to be mothers. And this poses a very big challenge to the young mothers because they literally do not know what to do with the pregnancy. And when it comes to the time for delivery, they will always try to avoid going to be delivered at a facility where older women are being delivered.
Ni mradi unaofadhiliwa na wakfu wa Ujerumani na utaendelea kwa miaka 3 ijayo na huenda ukapunguza idadi ya vifo vya watoto na kina mama katika maeneo haya. Esther Kahumbi, KTN Leo, Mombasa.
Na mtazamaji, bila shaka ni taarifa za kusikitisha hizi. Nakumbuka wakati mmoja miaka 2005, 2006 Mombasa na hata sehemu za Kilifi, wakati huo alikuwa waziri wa afya Bi Charity Ngilu alienda akasikitishwa sana na ile hali ya wasichana ambao wanaojifungua mapema hususan maeneo ya Kilifi, na inatamausha sana kuona kwamba hali bado ni ile ile.
Tunaomba serikali huenda ingilie kati waokoe wasichana hao kwa sababu wengi wao masomo yao yanakatizwa.
Bila shaka wanakatiza masomo na ni jambo la kusikitisha sana hususan katika jamii ambazo tunazotokea. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Baadaye kidogo tutakupeleka maeneo ya Mlima Kenya, kule kuna shughuli za utunzaji wa msitu ambazo zimeanzishwa, lakini kwanza
Kabla ya habari za biashara tupate kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno maabara. Maabara ni chumba cha kufanyia majaribio ya kisayansi. Mfano katika sentensi, alipokuwa akiugua alitakiwa kupeleka damu yake katika maabara ya hospitali kuu ya Kenyatta ili afanyie uchunguzi.
Karibu tena. Siku moja tangu Paul Kipkemboi Ruto kuhukumiwa kifungo cha maisha kwa tuhuma za mauaji wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi, hisia mseto zimeibuka huku familia yake ikidai kuwa hukumu iliyotolewa haikuwa ya haki.
na vile vile tunaarifiwa kwamba familia hiyo inasema wahusika hawakutekeleza uchunguzi wa kutosha na kwamba wanataka haki kutendeka. Na upande wa marehemu nao umejitokeza na kudhihirisha kuwa ama kuridhika na uamuzi uliotolewa wa kuitaka idara ya mahakama kuwachukulia hatua za kisheria wale wote ambao walihusika katika visa vilivyoshuhudiwa punde tu baada ya uchaguzi mkuu kukamilika.
Japo imetimu miaka 4 sasa tangu alipompoteza babake mzazi, kumbukumbu ya kisa kilichopelekea kifo cha babake haijasahaulika mawazoni mwake, kaburi hili likisalia kuwa nafasi pekee ya kumkurubia babake.
Venye sisi tunaishi hapa bado tuko na wasiwasi kwa sababu hatujui lile linaweza tendeka kwa wakati wowote.
Sawa na wakazi wa kijiji cha Kamura eneo la Timboroa wilayani Eldoret, Susan mwenye umri wa miaka 28 ametusimulia furaha yake kwamba japo imechukua muda, hatimaye haki imetendeka kuhusiana na kifo cha babake.
Ningesema tu haki itendeke kwa wote,
Nyumbani kwa familia ya Kipkemboi Ruto, familia yake inalalama kuwa haki haikutendeka, madai yao yakiwa kwamba uchunguzi uliofanyika dhidi ya mshukiwa ulikuwa hafifu.
Statement yote kweli tunaijua, iliandikwa na hakuna mtu alifuata hiyo kweli vile iliongelewa. Tunaweza rudianaje kama sasa kijana ashatupwa kwa shimo? Juu ya si kufungwa, hiyo ni shimo.
Ushahidi uliotolewa mahakamani na mashahidi 11 ulieleza kuwa Paul Kipkemboi Ruto alimshambulia kwa panga na kumuua Thiong'o mnamo tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2008. Zubeda Koome, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi taarifa hiyo ya mseto wa hisia mbalimbali kutoka kwa familia ya Paul Kipkemboi Ruto aliyehukumiwa kifungo cha maisha kwa tuhuma za kumuua jirani yake wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi ndio inatufikisha katika sehemu ya kauli yako, na leo tunakuuliza, je, unadhani haki itafanyika kwa waathiriwa wote wa ghasia za baada ya uchaguzi? Je, unadhani haki itafanyika ama itatendeka kwa waathiriwa wote wa ghasia za baada ya uchaguzi? Kama kawaida, kushiriki ni rahisi. Unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, ufuatilizie na maelezo mafupi, kisha unalituma kwa nambari 8040. Mtazamaji, nambari ni 8040. Tutakupa matokeo kamili wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo.
Msitu wa Mlima Kenya sasa utajengewa ua wa uhifadhi wa msitu huo sawia.
Mtazamaji, kumradhi kidogo, kuna hitilafu za mitambo. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa hiyo hiyo ambayo inasoma ni kuwa msitu wa Mlima Kenya sasa utajengewa ua litakaloendeleza uhifadhi wa msitu huo sawia na ua ambalo linatunza msitu wa Aberdares kwa sasa. Watoto 600 kutoka shule 60 zinazopakana na msitu wa Aberdares eneo la Mlima Kenya wako kwenye mbio, walishiriki kwenye mbio za kupokezana vijiti kama njia mojawapo ya kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuhifadhi misitu. Mwanahabari Carol Nderi na taarifa kamili.
Ni shughuli inayohusisha watoto 600 kutoka shule 60 zinazozingira msitu wa Aberdare, ambapo watoto wahusika wanapokezana vijiti kwa siku 14 zijazo, na kupitia hilo kuhamasisha jamii zinazopakana na misitu kuhusu uhifadhi wa mazingira. Hafla ya leo pia ikiwa maalum kwani ulimwengu ungali unaadhimisha miaka 60 ya kuteuliwa kwa Malkia Elizabeth aliyekuwa hapa Treetops Aberdares, Kenya wakati wa kuteuliwa kwake. Na kutokana na hadhi ya hafla hii, kilembwe wake Aberdares mwenyewe Lord Alastair Aberdare alikuwa nchini Kenya hii leo kwa shughuli za uhifadhi wa msitu huu wa Aberdares.
I think the fence is an absolutely outstanding model for others to follow, and I'm delighted and not at all surprised that it is already being followed with plans for new fences.
Kwa mujibu wa shirika la KWS na Rhino Ark, ua lingine linatarajiwa kujengwa katika msitu wa Mlima Kenya ili kukabiliana na makali ya kuzorota kwa mazingira.
We are confident that with time we will be able to address those illegal commercial activities and safeguarding those ecosystems for the future of the nation.
Once that is conserved, then all Kenyans will benefit. We will all have cheaper power. We all know how much we pay when we don't have hydro-generated electricity.
Uhifadhi wa mazingira ni jambo ambalo linastahili kutiliwa maanani, na basi mradi wa ujenzi wa ua katika msitu wa Mlima Kenya kama ua hili hapa Aberdares ni jambo ambalo litaendeleza uhifadhi wa mazingira. Carol Nderi, KTN leo katika msitu wa Aberdare, Kieni Mashariki, Nyeri.
Mlemavu mmoja aliyeanza safari yake ya kuelekea Afrika Kusini ili kuchangisha fedha sasa amefika katika eneo la Kitengela. Naye waziri wa masuala ya sheria Eugene Wamalwa afanya mkutano na wawakilishi wa bara Europa kuhusiana na kufadhili shughuli za uchaguzi. Haya na mengi ni katika mseto wa kaunti na Hussein Mohamed.
Waziri wa masuala ya haki za katiba Eugene Wamalwa amesema miswada ya uongozi na maadili za kudhibiti matumizi ya fedha katika kampeni utawasilishwa bungeni hivi karibuni. Wamalwa amesema miswada hiyo inanuia kuhakikisha wanaonuia kugombea kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao. Wamalwa ameyasema haya katika ofisi yake leo baada ya kukutana na wawakilishi wa Umoja wa Bara Europa. Aidha, umoja huo umesema kwamba utafadhili shughuli za kufanya uchaguzi.
I think on the issue of the budget, the IEBC, of course, required much more than what has been approved. But we're also grateful that the chairman of IEBC is coming up with innovative ways of trying to ensure that they work within the budget. We will continue to support them as government to ensure that they are able to discharge their mandate.
Kwingineko, mlemavu mmoja alianza safari ya kuelekea nchini Afrika Kusini ili kuchangisha pesa za kujenga hospitali maalum, sasa amefika Kitengela. Zakari Kimodho aliyepata ajali miaka 8 iliyopita anataraji kutembea takriban kilomita 4,000 hadi mji wa Cape Town huku akitumia kiti cha magurudumu, lengo lake likiwa ni kuchangisha milioni 250. Hussein Mohamed, KTN Leo.
With every dawn, a new hope is born. Hope for a better day in every way. Our dreams and aspirations fuel our energy. A sense of being in every little thing we do, bringing us closer in so many ways with one agenda: to achieve our goals. At UAP, we enhance lives across Africa to deliver the dreams we all hold so dear. Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life.
Every day our hands pick and transfer germs from different surfaces to us. Even hands that look clean can have lots of unseen germs. Kids, go wash your hands now. And because soaps are usually shared by more than one person, they can become dirty, leading to multiple germ transfer. That's why I prefer to use Dettol Liquid Hand Wash. Every drop is pure because it's untouched by other hands. Dettol Liquid Hand Wash gives 10 times more protection against germs that cause diarrhea and other infectious diseases, leaving hands hygienically clean. For a healthy family, use Dettol Antibacterial Hand Wash. Dettol, endorsed by the Kenya Medical Association. Be 100% sure.
The Kabarak University Half Marathon will be held on 30th June 2012 in Mogotio Town. The race begins from 6 a.m. at the Equator and finishes at the Kabarak University grounds. Registration is 300 shillings for the 21-kilometer half marathon, 1,000 shillings for the 5-kilometer corporate race, and 100 shillings for the children's race. You can register at all Transnational Bank branches, Mobile World offices, and CAS offices, North Rift. Registration closes on 25th June. There are great cash prizes and heifers to be won. Proceeds from the marathon will help support Ngata Baby Care for abandoned children. Kabarak University, world-class education in biblical perspective.
At UAP, we enhance lives across Africa. Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life.
Jina langu ni Sadik Shaban. Karibu katika awamu hii ya KTN Leo Michezo hii leo siku ya Jumatano. Raundi ya pili ya ligi ya kandanda ya humu nchini maarufu KPL inatarajiwa kung'oa nanga wiki ijayo, na tayari vilabu kadhaa vimo mbioni kutafuta kuboresha vikosi vyao. Mojawapo ni timu ya Sofapaka ambayo kama Hassan Juma anavyoripoti tayari imejiweka katika nafasi bora ya kushambulia raundi hii ya pili wakiwa thabiti.
Iwapo Sofapaka almaarufu kama Batoto ba Mungu watashinda ligi kuu, basi itabidi wafanye hivyo bila kiungo wao wakati Musa Mudi aliyerejea Uganda. Hata hivyo, kuwasili kwa Collins Gatuso kumezua mahanja aina yake.
Hatuwezi rudisha mchezaji kama Musa Mude. Musa Mude alikuwa ni Musa Mude. Kitu muhimu tumechukua Collins Gatuso na yeye ako na umuhimu wake, ni mzuri sana hapo katika katikati.
Fauku ya hayo, anakiri kwamba kuwa kileleni katika jedwali kuna tumbo joto yake.
Pressure huwa kiasi, kwa sababu kama mko kileleni inamaanisha hizo timu zingine zote 15 zinajaribu kuwapiga vita na kujaribu kuwashinda. Kwa sababu wanaangalia namba moja, tuangalie namba mbili.
Aidha, klabu hii imesajili mshambulizi Dimonde Selenge, lakini Ali amedokeza kwamba wanaodai wanamtegemea sana John Baraza ni debe tupu tu lisiloacha kutika.
Ni wazi kwa dunia mzima. Hata Messi ametegemewa sana Barcelona, amewashindia kila kitu, amefunga. Kwa hiyo kitu muhimu, ukiona mtu anafunga lazima mtamtegemea. Hawezi sema tuwezi mtegemea. Game ya kwanza ndio important kwangu sana, ndio itanipatia momentum ya kwenda mechi zingine zote.
Licha ya Tusker na FC Leopards kuwa sako kwa bako katika msururu, Sofapaka haipangi mikakati ya kuhimili vigogo hawa, bali azimio lao ni kumaliza bora zaidi ya msimu jana. Kwa sasa katika himaya yao, alama tatu mbele ya Tusker, huku FC Leopards walio katika nafasi ya tatu wakiwa na mchuano mmoja kibindoni. Klabu hii ya Sofapaka inapania kuiga msimu wa 2009 ilipotoa ligi kuu, walakini wanasema shinikizo ni kwa timu zote zilizo katika ligi hii ya taifa. Hassan Juma, KTN katika shule ya upili ya Eastleigh hapa jijini Nairobi.
Mabadiliko yametekelezwa katika mashindano riadha ya kitaifa ambayo yanatarajiwa kuanza hapa Nairobi hapo kesho. Shirikisho la riadha nchini limesema kwamba sasa mashindano hayo ambayo awali yalifaa kuandaliwa katika kipindi cha siku tatu, sasa yataandaliwa katika kipindi cha siku mbili pekee, na kwamba mashindano haya yataanza siku ya Alhamis, yani hapo kesho, na kuandaliwa siku ya Jumamosi. Hakutakuwa na mashindano yoyote yatakayoandaliwa siku ya Ijumaa, kwani shirikisho hilo limesema litatoa muda kwa wanariadha kupumzika siku ya Ijumaa kabla ya kuingia katika fainali siku ya Jumamosi. Shirikisho la riadha linatarajiwa kuchagua kikosi cha kinadada cha mbio za mita 10,000 kitakachowakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki kule London baadaye mwezi ujao. Shirikisho hilo pia limesema kwamba fainali zote zitaandaliwa siku ya Jumamosi na kwamba hakuna mashindano yatakayoandaliwa siku ya Ijumaa. Serikali leo imekiri kwamba usimamizi mbovu ndio umechangia pakubwa kudorora katika viwango vya mchezo wa kriketi humu nchini. Naibu Waziri wa Michezo Kabando wa Kabando aliambia bunge kwamba ingawa serikali inasaidia kikosi cha Kenya kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, malipo duni kwa wachezaji imechangia Kenya kutofanya vyema.
How much is the government investing to make sure that cricket becomes a national game?
The government is investing all it has, including making facilitations where the national team qualifies for the international tournament. Madam Speaker, we should appreciate that of all sports, cricket, even though a little limited, has some of the best facilities, including the ultra-modern Nairobi Gymkhana, which convenes the international tournament.
Timu za kaunti ya Uingereza zinatarajiwa Afrika Mashariki kuchuana na timu ya raga ya pamoja kati ya Kenya na Uganda wikendi hii siku ya Jumamosi. Hii leo shirikisho la raga nchini pamoja na kampuni ya MultiChoice inayohusiana na kampuni ya SuperSport ilitoa udhamini kwa mashindano hayo.
Nothing unites people like sport.
The rugby is one way of uniting sport. It's already uniting Uganda and Kenya, and towards East Africa, I think rugby is the way to go and other sports.
Provides the perfect platform to develop local talent in terms of sport, and I think also just for viewership in terms of local content. So I think it works to developing the game of rugby. I think ultimately our desire is to see Kenya placed at the summit of rugby competitions worldwide, not just sevens. I think we need to progress beyond sevens into the 15s.
With any established union, almost 25% of the income comes from TV and broadcasting. And that is something we are developing as Kenya Rugby Union. And that is why we need honest partners. We work with them to develop our game.
Katika taarifa zetu za saa 3 utapata kujua wasiwasi wa mashabiki wa timu ya Ureno ambayo inachuana katika kombe la bara Europa hivi sasa. Na taarifa nyingine ni kwamba Roberto Di Matteo sasa atakuwa kocha wa Chelsea katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Na usikose kutizama runinga ya KTN mtazamaji, kwani tutakuwa tunakupa taarifa kuhusiana na utovu wa nidhamu wa baadhi ya mashabiki waliofika mjini Kajiado weekend iliyopita kushiriki katika mbio za kushabikia mashindano ya mbio za magari, na tutakuwa tunakuonyesha picha ambazo mwenyewe utaweza kushtuka ya jinsi ambavyo wengi waliweza kuhatarisha maisha yao katika hali ya kushabikia mashindano hayo.
Na mtazamaji.